Zilianza kuwa tetesi, lakini hivi sasa ni taarifa rasmi, kwa maana muda ambao huu unaonitazama kupitia Data Sports, Eric Mwijage ni balaa jipya katika kikosi cha wananchi, mabingwa watetezi hao, ambapo wanatarajiwa kwenda kutetea ubingwa wao katika msimu wa 26 kwa 27. Eric Mwijage anaungana na kina Hussein Mihambo kutoka Mashujaa, Mohamed Musa, Abdul Nasir Gamali na nyota wengine ambao wameongezwa kuelekea msimu ujao katika kuongezea nguvu kikosi cha Young Africans. Miaka miwili mchezaji kutoka KMC na nyota wa zamani wa Kagera Sugar ambaye yeye anakwenda kuongeza nyama nyama katika kikosi cha wananchi ambao wenyewe wamejipanga na wamezamiria kufanya makubwa kuelekea msimu ujao. Mimi naitwa Bakari Kasim, nipo na Hassan Sadam. Lakini kabla tujaenda kumwangalia Eric Mwijage, nikupe taarifa njema na bora zaidi. Ni kwamba Yasi ambao hawa wanauza luta za internet yenye kasi zaidi ya 5G, ambapo tunajua dunia ni kijiji na watu wanahitaji internet ili kuweza kujua teknolojia inayoendelea duniani kwa kasi hivi sasa na kuweza kujua yale mambo ambayo yanajiri na update mbalimbali. Basi unahitaji ruta safi kutoka Yas ambazo hawa wanakupa kwa shilingi 250,000 tu ya Kitanzania. Wapigie kupitia nambari unazoziona hapo chini. Hassan Sadam, heri.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua kila kitu ni dua, na kila kitu unapoamka unamshukuru Mungu, unapolala na ukaamka unabidi umshukuru Mungu.
Yaani kila kitu ni dua, lakini Yas wanakwambia pia kwamba ili kila kitu kiwe safi unahitaji internet bora ili uweze kuona na uendelee mjini.
Sasa huo ni ulimwengu mwingine ambao tunaishi, kwamba bila intaneti ulimwengu wa sala na kuomba upo, kwamba huo ni ulimwengu wa kiroho. Sasa kuna ulimwengu wa kidunia, lazima uwe na internet, na internet safi inapatikana Yas, ambao unaipata kwa 250,000. Vifurushi kumbuka bana, vifurushi kumbuka, hujawaambia swala la vifurushi ni kuanzia 70,000 na kuendelea, na sasa ni 70,000 na kuendelea kutokana na matumizi yako. Wewe kama unasema mimi wa hali ya chini utatumia cha 70,000, lakini kuna wengine wana matumizi zaidi ya ni wao sasa kuamua watachukua aina gani. Na kumbuka unaweza kuunganisha watu zaidi ya 30. Hiyo ndio faida kubwa. Kwa hiyo unaweza kuunganisha zaidi ya watu 30 wakaendelea kufurahia maisha.
Zaidi ya watu 30 unawaunganisha kuendelea kuenjoy balaa jipya la Eric Mwijage muda ambao atakuwa anafumania nyavu akiwa na kikosi cha wananchi.
Miongoni mwa unaweza kusema kwa sasa unatakiwa uwe na simu yako karibu, kwa sababu lolote linaweza likajili, iwe mitaa ya Twiga na Jangwani au iwe mitaa ya Msimbazi. Kwa hiyo sio lazima kama kwa sasa mtu alikuwa na ruta yake safi, nafikiri atakuwa na stream watu wanavyoendelea kumkomentia Eric Mwijage ambaye rasmi ametambulishwa na klabu ya Young Africans kwenye kurasa zao maalum. Kwa hiyo unakuwa umekaa umemsubiri leo wanamtangaza nani, wanamtangaza nani. Sasa hayo yote hizi kero labda kukwama kwama, unaweza kukuta labda mchezaji umuoni vizuri, quality haionekani, lazima uwe na internet safi ya ruta.
Bwana, hao ni Yasi ambao wenyewe wametupa taarifa njema na bora zaidi kuhusiana na ruta za 5G ambazo unaweza ukazipata kwa 250,000 tu ndani ya Data Sports. Bila kumchelewesha mtazamaji wa Data Sports ambaye leo amemsikia Eric Mwijage kwa mara ya kwanza. Hassan Sadam, Eric Mwijage ni nani na ni mchezaji wa aina gani? Anaenda kuongeza nini kwenye kikosi cha Young Africans?
Ukimzungumzia Eric Mwijage ni vijana kwanza, unasema ni miaka 24 kwa sasa, soka la sasa miaka 24, tunasema kuanzia miaka 19, kuanzia miaka 17 wewe huo ndo mpira ndo umri wa mpira kuanzia miaka 17 mpaka kuja miaka 30. Hapo tunaamini ukifika miaka 30 hata kama kwenye ile cycle ya mpira kuna kitu kinakuwa kimepungua, lakini miaka 24 kuendelea ndo kwanza ule ukomavu umeanza kwenye mpira wa miguu. Sasa Eric Mwijage na miaka 24, amezaliwa 2001, kama mtazamaji atakuwa hana taarifa, amezaliwa 2001. Miongoni mwa vilabu ambavyo ameweza kufanya vizuri kwanza ni klabu yake ya nyumbani Kagera. Kumbuka yule ni mzawa wa Bukoba mjini, tena eneo analokaa ni mtaa wa Kashai kabisa, nafikiri niliwahi hata kufika katika eneo lake. Huyu ni Eric Mwijage ambaye ameanza makuzi yake na Kagera Sugar. Kumbuka Kagera ina timu mbili, na Kagera Senior na Kagera ya Under 20, ambao makuzi yake ya soka alianzia pale. Kipaji chake kilianza kuika mapema tu kabla ya kufikia umri ambako baadaye alitimkia Geita Gold ambao alifanya vizuri, baadaye akaenda Armenia ambako nako alifanya vizuri kwenye ligi msimu wa 2023, msimu wa 23 na 22 ambako alicheza kule Armenia, baadaye akarudi tena. Aliporudi alirudi Kagera Sugar. Kutoka Kagera Sugar ndipo amekuja kusajiliwa KMC. Haya matunda ambayo tunazungumza ni akiwa na KMC ambayo imeshuka daraja. Licha ya KMC kushuka daraja, lakini huwezi ukaacha kutozungumzia kiwango cha Eric Mwijage ambaye ameweza kukionyesha. Ina maana ndani ya KMC hata kama imeshuka daraja, kuna baadhi ya nyota unaweza kufanya spotlight ukimtazama mmoja mmoja. Kuna watu kama wakina Sariboko, Darwishi wamefanya vizuri wakiwa na kikosi cha KMC ambacho imeshuka daraja. Miongoni mwa wengine ni Eric Mwijage, licha ya kuwa amevuna alama 9 kwenye msimamo wa ligi kuu wakati wanashuka daraja, lakini hizi alama 9 huenda hazijaja bahati mbaya. Kuna baadhi ya nyota walifanya kazi kuzipata hizo alama 9. Kwa hiyo miongoni mwa nyota ambao walifanya vizuri, ukiwa unachukua ile cream, yani unaweza ukachukua list ya baadhi ya nyota ambao wamefanya vizuri kwenye kikosi cha KMC, huwezi ukataacha kutomtaja Eric Mwijage kama miongoni mwa wachezaji waliofanya vizuri. Ukimwachana KMC, amefanya vizuri akiwa Kagera, bado amefanya vizuri akiwa Geita Gold. Kwa anakuja ndani ya Young Africans ni eneo la kiungo, kumbuka yule ni kiungo mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kuingia ndani. Ni miongoni mwa viungo ambao anaweza kwa sasa wanasema kitaalam anaweza kucut in, na akikata anaweza kufanyaje? Kushoot. Amefanya hivyo akiwa na Kagera Sugar, amefanya hivyo akiwa na Geita Gold, amefanya hivyo akiwa na KMC. Kwa hiyo the same anapokuja Young Africans ni swala zima la kuongezea tu kile ambacho alikuwa anakifanya Kagera, anakifanya KMC, ili aweze kukiboresha zaidi akiwa ndani ya Young Africans, ambako unakofika wao wanahitaji matokeo. Ni kwamba ukifika leo, kesho inabidi upate matokeo. Kwa hiyo hiki ni kingine ambacho Eric Mwijage ndani ya klabu ya Young Africans atakiongeza kwa ukubwa zaidi.
Tumekuwa na kasumba kama Watanzania kutowapa nafasi wachezaji wazawa, lakini mpaka hivi sasa kwenye dirisha kubwa tumeona Young Africans wameingiza maingizo mengi sana ya wachezaji wazawa. Tuseme huu ni wakati wa wazawa kwenda kujipambanua kwenye vilabu vikubwa, hususan hizi timu mbili za Kariakoo ambazo zimeonyesha nia za kuwaleta kwenye vikosi vyao, kwa maana wakitarajia makubwa kutoka kwao.
Miongoni mwa swali ambalo niliwahi kumuuliza, nilikuwa nikaa na France niliwahi kumuuliza, au mtu yote ambao unaweza kumuuliza tu mdau wa football, unaweza kumuuliza swali moja. Leo tunatazama Al Ahly ambao wanafanya vizuri kimataifa. Leo tunamtazama Morocco ambaye anakuambia na kikosi cha mpaka mwaka 2030 cha kombe la dunia. Sio 2000, unaweza kukutana zaidi ya kutokana na namna anavyoanza kuandaa vijana wake ndani kwake. Leo hii ni marufuku kuwa na golikipa wa kigeni kwenye ligi ya Morocco. Hilo ni la kwanza. Huruhusiwi kuwa na golikipa wa kigeni, lazima uwe na golikipa mzawa kwenye timu yako. Hilo ni sheria ya kwanza. Alafu wengine unaruhusiwa kufanya usajili, lakini eneo la golikipa lazima uwe na golikipa wa ndani. Hapo ambacho nataka nikimaanishe nini? Young Africans wanachokifanya ni kuwakusanya vijana. Leo tunaona vijana takriban 6 mpaka 5 ndani ya klabu ya Young Africans, lakini kuna wengine ambao ni Watanzania ndani ya klabu ya Yanga. Panga pangua, lazima ukute kwenye kikosi cha kwanza. Hapo nauzungumzia ukuta wa nyuma ya Young Africans. Hichi kitu ambacho anakifanya Young Africans ndio hichi ambacho kinakuja kinazisaidia baadhi ya timu nyingine kimataifa. Leo hiyo ukaniambia leo unaenda kutengeneza kachumbari ambayo leo unachukua mihogo kule, unachukua nyanya, unachanganya kwa pamoja, unaenda kumtafuta kocha, unamtoa huko mbali, unamleta kwa pamoja, alafu kesho unawaambia tunataka klabu bingwa barani Afrika. Mimi kwangu ni ngumu. Lakini ukichukua vijana wa ndani wazawa, leo amemchukua kina Mohamed Musa, amemchukua Gamar Nasiri, amemchukua mtu Hussein Juma Mihambo. Ukitazama umri kuna Juma Abushiri, ukitazama ule umri wote unaruhusu. Una takriban wachezaji wako 7 mpaka 8 au wachezaji 7 tu wanakutosha ndani ya timu, unawatengeneza. Alafu unatafuta wachezaji wengine 3 au 4 wa kigeni, unaongezea kwenye wale 7 ambao hawa wale 7 una hakika wana falsafa ya timu, una uwezo wa kutembea nao kwa muda mrefu. Ina maana kama unaanza kuiandaa project, andaa project ya miaka yako kadhaa, alafu waje wakupe matokeo. Hichi ndicho ambacho tunakiona kwenye baadhi ya vilabu. Leo hii ukiitazama Al Ahly ina takriban nyota 7 au 6 ambao imewaandaa wao binafsi, alafu wanatoka wanaenda sokoni sasa kutafuta cream ya mchezaji mmoja mmoja mkubwa, watatu wanaokusanya pamoja. Tayari una watu 6 ambao wanakifahamu kila ambacho kinabidi kifanyike.
Ndio.
Alafu unaongeza wapya kwenye timu. Kifuatacho ni nini? Utapata matokeo mazuri kwa sababu una wale 6. Ukishakuwa na 6, group la watu 6, ukiongeza watano kwenye wale 6 kutengeneza watu 11. Wale watano ambao wameongezeka kwenye 6 lazima kwa vyovyote vile wataenda kwenye ule mfumo wa wale 6 ambao wamewakuta kwenye timu, na lazima utapata kitu kizuri. Ukiongeza wale 6 walichonacho, wale watano wakaongeza kikubwa zaidi ya kila ambacho wamewakuta nacho, unaamini kwamba ukiongeza wale watano ambao umewaandaa wewe, ukaongeza wale 6 wengine walokuja, kuna kitu kipya utakipata. Kwa hiyo Young Africans hicho wanachokifanya, wengi wanaweza kuwa wanakibeza endapo Young Africans watakizingatia Hilo nalo unaweza kusema ukaliweka kama precaution kwa Young Africans. Kama wameamua kwamba kwa sasa tunataka tuandae project ya vijana wa Kitanzania, inawezekana na wakafanya vizuri zaidi, lakini wakifanya kitu kimoja ambacho kwanza ni kuwaamini wale vijana waliowachukua. La kwanza kuwaamini vijana waliowachukua, hapo nazungumzia kina Eric Mwijage, wakina Juma Hussein Mihambo, Abdunasir Gama, wote wakaaminika, cha kwanza hicho. Then wakapewa muda wa kuanza kuiandaa ile timu, kwa sababu cha kwanza uwaamini, la kwanza, cha pili uwape muda, cha tatu uwape game time ya kucheza. Hilo ndo la msingi zaidi. Yaani ukisha waamini ukawapa muda, huu muda ambao unawapa, ndani ya huo muda ndo uwape sasa wacheze, waonekane, alafu waandaliwe vizuri, wachanganywe na wale ambao ni wazuri. Naamini Young Africans ambao tunakuja kuizungumzia, yaani kama leo tunazungumzia project ya misimu mitano, misimu mitano aliyoiandaa Nabi, leo hii tunasema kwamba kwa sasa ndani ya Young Africans imefika mwisho, inabidi iandaliwe nyingine. Hicho ndicho kinaweza kikafanyika, ambacho unaweza kwa sasa kusema kwamba ndani ya msimu wa 2027 26 tunaanza kuandaa kikosi cha mwaka ambacho kinaweza kutupa matokeo 2030. Ili linawezekana kutokana na kijana ulionao na miaka 24, hapo namzungumzia Eric Mwijage. Vijana ulionao wote ukitazama tu umri wao unakuruhusu wewe kufanya ambacho unakihitaji.
Ni sahihi nikisema kwamba Young Africans inajaribu kumtengeneza Clement Mzize mwingine. Kwa maana gani? Wamechukua vijana wa kizawa tena wenye umri mdogo.
Ndio.
Ndio kitu ambacho tumekiongea, ni kama project ya muda mrefu, kwa sababu tulimuona Mzize ambaye Yanga walipewa kama zawadi kwenye matawi yao, wakamtumia kwenye timu za vijana akawa top scorer, wakamleta kwenye senior team akadeliver kitu kikubwa. Leo hii ni nyota mkubwa. Kwa ni kama Young Africans wamerudi kule ambako walishawahi kupata faida napo, wanakusanya grupu kubwa la wachezaji vijana wenye talent, then wanawapa mafunzo huku wakisubiri matunda ya kile ambacho mkiwekeza. Ndio maana nikwambia kwamba je, ni sahihi Young Africans inamtafuta Clement Mzize mwingine?
Unaweza kusema ni sahihi ya 100% kwa sababu wanakiandaa, lakini shida ni moja. Miongoni sio kwamba hawa ni wa kwanza kusajiliwa.
Yeah.
Waliwahi kusajiliwa nyota wengine. Waliposajiliwa walifanya nini? Hilo ni swala ambalo unaweza kumuuliza mtu. Leo ukimuuliza pale Young Africans kuna Edmund John naye yupo ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini kulikuwepo kuna mtu kama Dennis Nkane ambaye alitolewa kwa mkopo.
Yeah.
Kwa kuna baadhi ya nyota waliowahi kuwepo pale Young Africans. Kama wakiamua kuwa serious, so lazima ni kwamba hivi vilabu kama vikiamua kuwa serious na kuandaa project, lolote linawezekana. Lakini wakisema kwamba leo tunamtaka mchezaji ambaye atafika, tutambebesha majukumu, labda Mihambo amefika, tunamwambia sasa, kwa sababu kwa sasa depo tunaona kama afungi, wewe ndio unabidi ufunge, na wewe usipofunga tunakupeleka kwa mkopo, labda hatujakupa mechi tatu, mechi nne, tayari mechi nne labda kwenye ule mpira wa kwanza umekosea, tumekupa nafasi mbili ya tatu wamekupa umekosa, wamemfukuza. Hiyo sasa haitokuwa tunatengeneza kile ambacho tunakihitaji. Huyu Clement Mzize tunayemzungumza leo hii alikuwa ana Fiston Kalala Mayele anaanza, alikuwa ananyenyelewa dakika 86 na mwalimu kama na Nabi kama nakumbuka vizuri, alikuwa ananyenyelewa hizo dakika.
Yeah.
Lakini baadaye taratibu taratibu, licha ya kwamba kuna makosa alikuwa anayafanya, kupitia yale makosa ndio alikuwa anaendelea kujifunza siku hadi siku. Leo hii tunamuimba kama moja ya nyota bora nchini Tanzania ambaye ameweza kuchukua goli bora la Afrika la mashindano katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Nalo Clement Mzize goli bora ambalo alifunga dhidi ya TP Englebert Mazembe katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yeah, ndio.
Kwa haya ni miongoni mwa matunda ambayo walimwacha kijana wakampa muda, walipompa muda wakampa nafasi. Neno zingatia kwamba walimpa muda na nafasi ya yeye kucheza.
Nafasi.
Licha ya dakika alizokuwa anapewa, kuna kitu cha ziada alikuwa anakionyesha. Kwa siku hadi siku unavyoendelea kupata nafasi ndipo unaendelea kugain experience, ndipo una gain vitu vipya, unaendelea kuendelea kujifunza kwenye yale makosa uliyoyafanya. Kwa ukikazia kwa huyu Eric Mwijage ambao unamzungumzia, lakini sio Eric Mwijage na vijana wengine waliosajiliwa ndani ya klabu ya Yanga, ili waandaliwe kuwa kama Clement Mzize ambaye leo tunamzungumzia ni star mkubwa ndani ya klabu ya Yanga, lakini anazungumzika swala zima la fedha. Nakumbuka usajili msimu uliopita katika dirisha kubwa, Clement Mzize naye alikuwa miongoni mwa stori kubwa akihitajika na baadhi ya vilabu.
Yeah.
Ile ni fedha tayari. Young Africans tayari mmemsajili mchezaji kwa mkataba wa miaka miwili, mnaweza kutokana na kiwango chake kama ni kizuri, mnaweza mka renew contract mkaendelea kumtengeneza ili kuendelea kuwa naye.
Ndio.
Kwa the same kama hao wote wanataka kuandaa wawe kama Clement Mzize ambaye leo hii sokoni anauzika kwa bei unayotaka wewe. Kama wanahitaji kutengeneza fedha kupitia hawa wachezaji, lakini wanataka hawa wachezaji waje wawalipe, wanachohitajika ni vitu viwili tu ambavyo vinahitajika, ni kuwapa muda. Baada ya kuwapa muda, huu muda ambao ni wapa ni kumpa wa kujifunza, pale atakapokosea akaelekezwa, pale atakapokosea akaelekezwa, sipo atakapokosea Ataondoka kabisa kwenye game. Leo kuna baadhi ya nyota wamepotea baada ya kufanya makosa kwenye dabi ya Kariakoo wazawa. Kwa hiyo hichi kitu nacho ni kitu kingine ambacho inabidi huyu Eric Mwijage, Hussein Mihambo, Juma Mihambo wanabidi nacho akijifunze kuwa kuna baadhi ya nyota waliwahi kupotezwa kwa sababu ya kufanya tu kosa moja ambalo ligharimu labda kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Kwa wakihitaji hawa watu ni vitu viwili pekee ambavyo inabidi wapewe muda wa kujifunza, cha pili wapewe muda wa kucheza kiwanjani. Hivi vitu vile wakipewa muda wao kujifunza vitu vipya ndani ya kiwanja, nani yupo mbele yake. Kitu cha pili wakapewa muda wa kucheza kiwanjani, ndipo tunatarajia kuiona hii ikiwa kama Clement Mzize ambaye ameandaliwa kwa muda fulani na leo hii tunamuimba nchini Tanzania.
Kuna pointi moja nimechukua, ulisema kwamba Young Africans wanapaswa kuwa serious kama wanahitaji matunda kwenye project ambayo inaonekana wakitaka kuiandaa. Swali langu kwako ni moja tu. Kati ya klabu na mchezaji, nani anawajibika pale ambapo mambo yanashindwa kwenda vizuri? Kwa maana klabu imekupa platform, mchezaji umepewa nafasi, umeshindwa kuonyesha uwezo, klabu inaamua kukutoa nje ya mfumo wake. Hapa tunamlaumu nani? Ni mfumo wa klabu zetu kwenye uendeshwaji au ni wachezaji wenyewe wanashindwa kupambania karia zao wanapofika kwenye timu za Kariakoo wanajisahau?
Napokuja kuna majibu, naweza nikupa majibu mawili.
Ndio.
Lakini naweza nataka nikuulize swali binafsi kabla sijatoa majibu, naweza nikuuliza swali. Hivi mchezaji unaweza kumpima kwa michezo miwili?
Kwa kile ambacho anakionyesha hata kwa dakika mbili.
Ndani ya michezo miwili zinakutosha kumpima mchezaji?
Hata dakika mbili zinatosha kumpima sometimes. Kwa sababu uligusia kwamba kuna wachezaji ambao walipewa nafasi wakaja kufanya vitu ambavyo vimewapoteza kwenye ramani ya soka.
Ndio.
Unazungumza Kevin Kijili ambaye ni moment ya dakika moja tu aliingia kutokea sabu akaenda akajifunga kwenye dabi ya Kariakoo, ikapelekea amepoteza karia yake ya soka, hayupo Simba na Yanga, hakusikika tena baada ya pale.
Ndio.
Unamzungumzia mtu kama Hassan Ramadhani Kesi ambaye alipiga pasi fupi tu, Donald Ngoma akaipata akaenda kufunga, Simba wakamtimua asubuhi tu. Unamzungumzia Patrick Israel Mwenda ambaye alipoteza mpira kwenye mazingira ya hatari, Chama akaenda kuassist, Libasse Gueye akafunga. Kwa hiyo kwa nature ya mpira wetu hata dakika mbili zinatosha kutengeneza karia ya mchezaji au kuiharibu karia ya mchezaji.
Hapo kunapo ndo kuna kitu kingine ambacho tunakikosa katika ambacho kama sisi tunajifunza mpira kutoka nje, bado leo vitu mchezaji anaweza kapewa nafasi. Leo ni unaweza mtu akamuuliza swali. Mfano kocha wa Liverpool ambaye alifukuzwa. Alifungwa takriban mechi 10 kama alifungwa takriban mechi 10, lakini bado mabosi waliendelea kung'ang'ana naye.
Arne Slot.
Leo hii mtu hajafungwa mechi hata moja, kafukuzwa. Tunarudi kwenye karia ya mchezaji.
Yeah.
Mimi siamini kama mchezaji utampima kwa mechi 2 au mechi 3.
Yeah, ndio.
Mchezaji ndio maana nikakwambia swala lazima tunawakusanya hao wote. Kumbuka tumewakusanya wachezaji watano. Wawili wametoka Mashujaa, kuna wametoka Mashujaa, kuna aliyetoka KMC, kuna aliyetoka Fountain Gate. Hao wote ni watu ambao wana makuzi tofauti.
Na.
Umewakusanya. Leo umewaweka kwenye timu moja, lakini hapo hapo umewachanganya, kuna watu kina Max Nzengeli, umewachanganya kina Duke Abuya, umewachanganya na baadhi ya nyota wengine.
Yeah.
Mechi tatu pekee itoshe kutokana labda na mazoezi ambayo wanayapata na vitu vingine.
Yeah.
Mechi tatu pekee itoshe kuambia kwamba huyu mchezaji ni mbaya, wakati kule ulikomtoa alikuwa anafanya vizuri. Kwa hiyo mimi point yangu ambayo kiniambia swala la kuwa serious lianzie hapa. Mchezaji pale utakapopata nafasi itumie ile nafasi, lakini vilabu vyenyewe pia viwe na muda wa kumvumilia. Leo mfano nikamuuliza, kuna kiungo alisajiliwa dirisha dogo na kama sikosei, dirisha ndani ya klabu Yanga, alikuwa ni kiungo alitoka TRA United, miongoni mwa watu ambao waliwafunga kwenye, ukiachana na Emmanuel Samuel Mwanengo, alikuwa ni kiungo Samuel Junior JR, kitu kama JR ambaye alisajiliwa kiungo ndani ya klabu Yanga, alikuwa anatumia mkono wa kushoto.
Offen Chikola.
Offen Chikola miongoni mwa sajili. Offen Chikola akiwa na TRA United au Tabora ya zamani alifanya vizuri.
Ndio.
Claim nambari 1 unaweza kusema ni kiungo bora, swala la kupiga set pieces, kila kitu ulikuwa unaweza kujivunia naye. Alipokuja ndani ya klabu ya Yanga muda wake ulikuwa limit, hakupata muda wa kucheza. Baadaye hatumuoni tena ndani ya klabu ya Yanga. Swali naweza nikakuuliza, je, kwamba Offen Chikola alikuwa mchezaji mbaya ndani ya klabu ya Yanga wakati huko alikotoka alifanya vizuri? Kwa hiyo tutarudi kwamba swala zima kwamba na muda alioupata, ukihesabu ukija kumhesabia dakika zifike hata dakika 200 alizocheza ndani ya klabu ya Yanga kwenye mechi zake zote tangu asajiliwe ndani ya klabu ya Yanga. Leo ndani ya dakika 200 zitoshe pekee kukuambia kwamba huyu mchezaji sio mzuri. Hicho nacho ambacho kinabidi sasa kizingatiwe. Mfano Andy Boyeli Bobo, huyo ndio nilimhesabia alicheza dakika 440 na amefunga magoli 4 ambako alifunga kwenye mechi zote nazikumbuka ambazo amefunga magoli.
Ndio.
Hivi mechi 4 pekee zilitosha kuambia kwamba Andy Boyeli Bobo sio striker bora na wala hatufai, hatuwezi kwenda naye kwenye nchi ya ahadi. Wakaamua kumfanyaje? Kumuondosha klabu ya Young Africans. Kwa hiyo narudi kwa hawa ambapo Klabu iwe serious kwanza, swala zima. Kama tumesema kwamba tunawekeza kwa vijana, tumewasajili vijana, tuwekeze kwa vijana tukiwa serious, tuwape muda wacheze, hilo ni la kwanza. Tuwape game time. Ukiambiwa game time, wapewe muda wa kucheza kwanza, ndipo baadaye tuje sasa tuanze kuprove mwisho wa msimu, tuseme sasa wewe kutokana na hicho ulichokifanya, ulicheza dakika kadhaa, umefanya hivi na hivi, wewe hatuwezi kuendana na wewe, hatuwezi kuendana. Lakini umempa muda wa kucheza, sasa akose kisingizio. Leo Fenichkola akiwaambia mimi nakwambia mimi ndani ya Yanga sikupata muda wa kucheza, hulo utakachomfanya ndio nimeondoka ndani ya Yanga lakini sikupata muda wa kucheza.
Kwa kumalizia hilo Bwana Hassan Saddam, kitu ambacho labda nikukumbusha hawa wachezaji kwamba viongozi pamoja na technical bench wamekuwa wanaona kila siku mazoezini. Kwa wanajua kwamba huyu mwisho wake ni hapa, hawezi kuvuka tena zaidi ya hapa. Kwa hata unapokuja kwenye mechi, kocha anajua kabisa kwamba huu uwezo wake umeishia hapa. Hakuna kitu kipi ambacho atakileta kwenye timu ambacho tutakuwa sisi tunakiona mazoezini. Kwa hiyo kitendo cha wachezaji kupewa muda, lazima pia umshawishi mwalimu akupe huo muda, kwa sababu kwenye nafasi moja inaweza kuwa kuna wachezaji zaidi ya watano wanagombania nafasi.
Mazoezi. Ndio.
Mshawishi mwalimu amweke Pacome Zouzoua wa benchi, uanze wewe Offen Chikola. Kwa hiyo ni kama kuna namna wachezaji wetu wanashindwa kuonesha ule ubora tena katika consistency way, kitendo ambacho kinawafanya watoke kwenye kikosi cha kwanza, baadaye wanakuwa wachezaji wa benchi, mwisho wa siku wanakuwa reserved, ambapo baadaye karia zao zinapotea, ambapo katika mazingira ambayo hayakutarajiwa wala kufikiriwa kwamba watafika kwenye mwisho huo. Bwana, tulikuwa na Hassan Saddam ambaye yeye anaamini wachezaji wanapaswa kupewa muda ili kuweza kuonesha kile ambacho wamekiona, na amekuwa akishangazwa kwamba haiwezekani mchezaji ambaye amefanya vizuri akiwa na TRA United alafu ashindwe kufanya vizuri akiwa Simba na Yanga. Kwake anaona ni kama kitu ambacho sio sawa, akiamini kuna mazingira bora na imara hayajatengenezwa kwa ajili yao. Mimi naitwa Bakari Kasim, nyuma ya kamera alikuwa Alpha wa Machejo, na hii ni Data Sports. Bye bye.